Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha kwa majibu yake mazuri na amenipa mwongozo na ametoa matumaini, lakini nina masuala mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa ni wengi walioweka amana zao pale, walitumia vinua mgongo vyao kuweka amana katika benki ya FBME, hasa hasa kule kwetu Zanzibar nilikotoka. Amesema wamelipwa wateja nusu na waliobakia bado hawajalipwa, na watakaolipwa watalipwa kutokana na fedha ambazo watapata amount ambayo haitozidi 1,500,000. Na kwa kuwa kwamba hii benki ni ya nje na kwa mujibu wa sheria ya benki na financial institutions, BOT ndio wenye amana hiyo. Sasa swala wenye dhamana ya kukaribisha waweke ndani. Swala langu ni lini watalipwa fedha zao zote, kwa sababu benki hii haijafilisika FBME. Hilo moja. Lakini cha pili, ni lini Benki Kuu ya Tanzania itaacha kuingiza benki hovyo hovyo kama hizi za kutoka nje zikaleta madhara katika nchi yetu? Nashukuru.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Hassan Kingi kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango. Swali la kwanza lilouliza Mheshimiwa Kingi amesema kwamba lini wateja hao ambao wana amana zao katika benki ya FBME watapatiwa fedha zao. Kama nilivyoeleza katika jibu la msingi, wateja waliokuwa na amana zaidi ya shilingi milioni 1,500,000 watalipwa kiasi kilichobaki chini ya zoezi la ufilisi wa benki, ambapo kwa mujibu wa sheria na taratibu kiasi kitakacholipwa kitategemea fedha zitakazopatikana kutokana na kuuza mali benki husika. Hili suala hili liko chini ya mujibu wa sheria. Kwa hivyo sheria zitakapomalizika, Mheshimiwa Kingi, basi wateja wote wenye amana katika benki hiyo watalipwa pesa zao. Swali la pili anaulizia lini benki zitatoa ukomo wa kuchukua benki ambazo hazina faida katika nchi yetu. Mheshimiwa Kingi, jibu lako la pili naomba lichukue ili nikalifanyie kazi na nitakujibu kwa barua ili uelewe maelezo zaidi katika benki serikali yetu, lini tunaweza katika serikali yetu uweze kupata ufafanuzi zaidi wa